Pasha, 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 pasha. Panda. Nidhamu, haki, weledi, uadilifu, msingi wa mafanikio yetu.
Msingi wa mafanikio yetu. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu.
Ni hafla fupi kwa ajili ya kupokea vitendea kazi, kwa ajili ya kupokea rasilimali muhimu kabisa katika jeshi la polisi. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru afande mkuu wa jeshi la polisi Tanzania kwa kutupatia vitendea kazi hivi. Magari haya ambayo yamekwisha kabidhiwa kwa jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza. Tunampongeza sana afande mkuu wa jeshi la polisi na timu yake nzima ya viongozi waandamizi wa makao makuu ya jeshi la polisi. Lakini pia nachukua nafasi hii kupongeza serikali inayoongozwa na Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia vitendea kazi hivi. Magari haya yamekuja wakati muafaka kabisa, kwa sababu jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tumejipanga katika kuhakikisha kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa ulioko mbele yetu si muda mrefu kutoka siku ya leo unafanyika na unakamilika katika hali ya utulivu, usalama na amani. Na jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza katika kipindi hiki tumejipanga kuwahudumia wananchi hasa wanaotumia barabara, kuhakikisha kwamba wanasafiri, wanafika kule walikolenga kwenda wakiwa salama pia. Kama mnavyojua, sasa hivi tunakwenda katika kipindi cha mwisho wa mwaka. Tunao wajibu wa kudhibiti kabisa yale matukio ya makosa hatarishi yanayosababisha ajali ili wananchi waweze kufika mwisho wa mwaka salama. Kwa hiyo vitendea kazi hivi ambavyo tumevipata vimekuja muda muafaka kabisa. Ndio maana nasema tunawapongeza sana viongozi wetu hawa kama ambavyo nimetaja. Magari haya yatakwenda kutumika kwa ajili ya kudhibiti ajali za barabarani. Kuna magari mawili hapa, hizi pickup tayari zina maelekezo ya mkuu wa jeshi la polisi Tanzania kwenda kutumika katika kudhibiti makosa kwenye barabara kubwa, highway patrol. Yatakwenda kufanya kazi za highway patrol kwa upande wa usalama barabarani. Sasa nipende kutoa onyo kali kabisa kwa madereva ambao wamekuwa wakivunja sheria za usalama barabarani na kukimbia wakidhani askari hawana uwezo wa kuwafikia. Sasa hivi mmeona kabisa hii gari tumeambiwa speed inakwenda zaidi ya kilomita 200. Kwa hiyo sioni gari lolote barabarani, sioni dereva yoyote wa kufanya kosa lolote la uvunjifu wa sheria za usalama barabarani na asiweze kukamatwa na askari. Wakae chonjo na kimsingi wabadilishe mienendo na tabia zao za kuvunja sheria za usalama barabarani, kwa sababu sasa hivi uwezo wa kuwafikia umekuwa ni mkubwa mno. Magari haya yatakuwa kule. Kwa hiyo tutayapanga katika barabara zetu, yatakwenda kuongeza nguvu kwenye magari mengine ambayo yapo kule tayari. Gari lingine hili litatumika kwenye shughuli za kiutawala. Shughuli za kiutawala nikiwa na maana viongozi, kamanda wa polisi wa mkoa kuhama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine kwa ajili ya ufuatiliaji sasa wa mambo mbalimbali ya kiutendaji ili kujiridhisha na kazi zinavyokwenda kule katika wilaya mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana nasema magari haya tumevitendea kazi hivi tumevipata katika muda mwafaka. Tunakwenda kuvitunza vifaa hivi. Kama mnavyoona magari ni mapya na yana thamani kubwa. Hatuna budi kuyatunza vizuri. Ni mwahidi afande IGP kwamba magari haya tutayatunza kadri alivyotuelekeza na kadri ya miongozo na taratibu ya jeshi la polisi katika utunzaji wa mali za serikali unavyotakiwa kuwa. Tutayatunza vizuri. Lakini pia ninajua jitihada zake kubwa anazoendelea nazo za kutupatia vifaa. Huu ni mwanzo tu, lakini Tuna uhakika yako magari mengine ambayo yanakuja. Kwa hiyo tumeshajipanga tayari kwa ajili ya kuyapokea, tumeshapanga madereva, tumeshaweka mikakati, na uhakika kwa vitendea kazi hivi mkoa wa Mwanza utaendelea kuwa shwari kabisa, kwa sababu sasa hatutakuwa na kisingizio. Wananchi wataendelea kuwa salama kupitia vitendea kazi tulivyopewa, lakini kupitia mipango kazi mizuri tulionayo kama jeshi la polisi. Ni wakati sasa wananchi kuendelea kulisapoti jeshi la polisi kupitia maelekezo, kupitia elimu mbalimbali tunayotoa, hasa inayolenga kuzuia matukio ya kihalifu. Hilo ni eneo moja, na nichukue nafasi kuwaomba askari wote mlioko hapa mliovaa uniform, tumshukuru afande kiaskari kwa kupasha, bila kusahau kauli mbiu yetu ya jeshi la polisi: nidhamu, haki, weledi, uadilifu, Msingi wa mafanikio yetu.
Msingi wa mafanikio yetu. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu.